Katika hali isiyotarajiwa, wananchi wa kata ya Kiwalala iliyo katika halmashauri ya wilaya ya Lindi Ukiwa katika barabara kuu ya Masasi Lindi Mtwara wamezuia msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku wakitoa ishara ya mabango ili kilio chao cha kutokamilika kwa miaka kadhaa ujenzi wa banio la umwagiliaji la Narunyu na kusababisha kupata shida katika kilimo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasoma hapa studio.
Akiwa njiani kurudi jijini Dar es Salaam akitokea wilayani Ruangwa alipokuwa na ziara siku mbili ya kuwashukuru wananchi wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, Waziri Mkuu alilazimika kusimama na kusikiliza kero za wananchi hao ambao walibainisha kukosekana kwa huduma ya uzazi na kina mama na wajawazito, huku mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi akitoa maelezo kuhusiana na kilio cha wananchi hao.
Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kero yetu ni banio. Ni mradi ambao tuliupata mwaka 2010 hadi 2011 ambao tulitakiwa tukabidhiwe mradi huo, lakini hapa mpaka tunatoa taarifa hii kwako hakuna banio wala hakuna fedha.
Kama kweli kuna mtu alikula hizo hela, naomba niwaahidi tutamwajibisha mara moja. Naomba hilo ndio niahidi, tutawajibisha mara moja.
Kwa upande wake Waziri Mkuu, baada ya kusikiliza kilio hicho cha wananchi, alikuwa na haya ya kusema.
Serikali hii sio serikali ya kuleana. Tumeshawaambia watumishi wa serikali, na wala tulipokuwa tunawaambia hilo tulikuwa tuwatishi, lakini ndio utaratibu wetu. Ukiharibu tunamalizana hapo hapo. Kwanza tunataka atakiwa aje hapa na mkurugenzi, afisa kilimo, afisa utumishi na wote wanaohusika na miradi ya kilimo. Hata kama kuna NGO inayochangia kilimo, nayo ije Kiwalala. Utapokea taarifa za mradi huu hadharani na utaondoka hapa kwenda eneo la tukio kuona kama wanachokisema kwenye makaratasi ndicho kilichoko Narunyu.
Mradi huo wa umwagiliaji ulio katika kijiji cha Narunyu ni mmoja wa miradi ya umwagiliaji inayomilikiwa na wananchi pamoja na miradi mingine ya kata ya Ngongowele wilayani Liwale, Mitumbati na Matekwe katika wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi inayosimamiwa na ofisi za umwagiliaji kanda ya kusini kwa ushirikiano na halmashauri ya wilaya hizo. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.